Sambamba na hilo, tutoe angalizo. Tunatarajia muda si mchache, au yawezekana muda ukawa ni mchache, kwa sababu Mtume asema safari ni kipande cha adhabu. Tunamtarajia Samahatu Mufti Sheikh Abubakar Zubeiri bin Ali Mbwana kuingia. Hivyo basi atakapoingia Samahatu Mufti, ili tuende na muda na kuchunga haya, tuende nao kwa wakati, tutaomba tusisimame Mufti atapokelewa uongozi huko kule na ataletwa hapa. Baada ya kwamba tuna dakika 5 mbele kumtarajia kufika Samahatu Mufti, tumeona tuongeze wale wasemaji wa taasisi kama mlivyoona.
Wa ba'd. Wabashir sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hakuna maneno yanayolingana na msiba mkubwa kama huu ila neno hilo, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ni msiba mkubwa, mmoja katika mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi. Baada ya kupitishwa majeneza mawili, jeneza la kwanza lililopita watu wakalisifia kheri, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wajabati. Jeneza la pili watu wakalisifia mabaya, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wajabati. Sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamuuliza, ya Rasulullah, limepita lile watu wamesema walivyosema, akasema wajabati. Limepita na hili watu wakasema walivyosema, akasema wajabati. Nini ambacho wajabati? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia kwamba yule wa kwanza wajabat lahu janna na huyu wa pili wajabat lahu nar. Kwa hiyo ndio akawaambia antum shuhadaullahi fil ardh. Sisi tuliobaki tuna funzo kubwa sana la kujifunza kwa msiba kama hii. Funzo la kujifunza ni kwamba ujiweke katika hali ambayo watu wote wakutabirie kheri. Ujiweke katika hali watu wote wakutamanie kheri, watu wote wazungumze mazuri kutokana na maisha yako, isiwe wazungumzwa vibaya, watu wasikushuhudilie ubaya. Usiishi na watu vibaya, wala usiamiliane na Mola wako vibaya kiasi waja wake pia wakashuhudia kwamba wewe sio mtu mzuri. Ni jambo baya sana, na hakuna kazi ambayo hiyo kwa asilimia kubwa tunakupa kwamba wewe utakuwa ni mtu wa kheri kama kujishughulisha na kazi za kuwaelekeza watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kufanya kazi za kuwaarifisha watu wa elimu. Leo huyu kijana ameondoka, lakini hajaondoka bado. Huyu ni katika wale aliosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha mata ibnu adam anqata amaluhu illa min thalathi, akifa mwanadamu amali yake imekatika ila amali inayotokana na mambo matatu: sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea, au ilmi yuntafau bihi, au ilmu ambayo watu wapata manufaa kwa ilmu hiyo, au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema atakayemwombea Mungu, anayemwombea Mungu. Kwa kijana huyu ameondoka hali ya kuwa amewacha watu waliowasomesha ilmu, ilmu yuntafau bihi inaendelea, ipo. Kwa hiyo walimu wenzangu, tufeni juu ya kazi hii, na wale wasiokuwa walimu tuweni karibu na walimu wanaofanya kazi hii, na wale ambao bado tuna nafasi ya kusoma tusomeni na tufanye kazi kama hii, na wale ambao wao wana nafasi yao tena ya kusoma haipo, wana nafasi ya kutenda mema na kujiepusha na maovu. Kwa fadhili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea njia za kheri kuwa ni nyingi. Kuna hii, kuna ile, kuna ile, kuna hii ya elimu tunasema kwamba ni bora, lakini ziko na nyingine. Hata ile tu wewe kuwa karibu na watu wa elimu pia ni katika njia bora.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuna alima au mutaallima au mustami'an au muhibban, wala takun khamisan fatahlika. Kuwa wewe mwenyewe ni alimu, ufundishe watu, uelekeze watu, uongoze watu, au kuwa mutaallim, mwenye kujifunza, au kama hukuwa alim wala mutaallim, kuwa muhibu, mpenzi, yani kuwa mustami, unayesikiza, au kuwa muhibu, mpenzi. Usiwe mtu wa tano, wewe si alim, si mutaallim, si mustami, si mpenzi wa kupenda mambo ya ilmu na watu wa ilmu. Ukiwa hivyo utaangamia. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaotenda mema na kuacha alokatazwa. Mwenyezi Mungu atie subira katika nyoyo zetu, ampe subira shekhe wetu, na naamini anayo subira kwa sababu yeye ni katika watu wa subira, ndio ninavyoamini. Basi aiendeleze subira hii inshallah. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran.